Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mambo katika mitandao ya kijamii yanazidi kuvurugika, yani mambo yanazidi kuwa mambo. Anaitwa Haji Sunday Manara aliyekuwa afisa habari wa Simba na sasa ni msemaji wa klabu ya Young African. Nadhani taarifa zote kuhusiana na yeye kuhamia upande wa Yanga zinafahamika, lakini amekuwa akituma vijembe zaidi kwa upande wa Simba katika akaunti yake Instagram, vitu ambavyo vinazidi kuzua kizaazaa. Kupitia akaunti yake Instagram aliposti ujumbe ambao moja kwa moja anawatumia upande wa Simba, lakini vijembe zaidi akimzungumzia bosi wa Simba ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi huku pia ni mwekezaji ndani ya Simba, Mohamed Dewji. Nitaomba nipite na ujumbe wake, lakini pia na reaction za mashabiki, lakini pia na yale mengine ambayo yamejiri kwa siku ya jana, kisha turejee ni kipi ambacho amekizungumzia Mohamed Dewji juu ya hiki ambacho anaendelea kukifanya Haji Sunday Manara katika Instagram, lakini pia ni kipi tena Haji Manara ameamua kuposti tena, anaishia pale pale au anaendelea pale pale alipoishia, akiendelea kuikashifu Simba, mashabiki wa Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mwekezaji ndani ya Simba, yani bwana Mohamed Dewji. Haji Sunday Manara anazidi kufanya vitu ambavyo mashabiki ni kama hawapendi, anazidi kufanya vitu ambavyo mashabiki wanaona ni kama ushamba kiasi fulani. Kupitia akaunti yake Instagram ameposti picha ambayo yuko na ambaye ni rais wa GSM Gharibu Saidi Mohamed, rais au CEO wa GSM, na chini kaweka ujumbe ambao ilikuwa ni siku ya jana posti, anasema hivi: wengi hawafahamu kwa sura, wengi hawamfahamu kwa sura tajiri wa mpira Gharibu Saidi Mohamed maarufu kama GSM. Hapendi mbwembwe wala kujionyesha onyesha na sio mzungumzaji sana. Sana sana yeye ni kusmile tu full time. Juzi kati siku ya wananchi nikamtania avue jezi ili abakie kidali wazi na aje kucheza na mashabiki, akacheka tu. Nitaomba niwakumbushe kwamba kuna siku moja ilikuwa ni Simba Day, Mohamed Dewji aliweza kuvua shati na kubariki kidali wazi na akaanza kucheza na mashabiki. So Haji Sunday Manara anasema GSM hawawezi, GSM huyu jamaa bwana Gharib Said Mohamed hawezi kufanya vitu kama anavyovifanya Mohamed Dewji, huku Haji Sunday Manara akipenda kumtania kwa jina la Mohamed, ya kwamba yeye ni Mohamed, na Mohamed ni wale watu ambao wanadaiwa hawana pesa, lakini Mo ni mtu mwenye pesa. Kwa hiyo kitu Mo Mohamed ni mtu mwenye pesa, lakini Mohamed ni mtu ambaye ana pesa. So Haji Sunday Manara anasema Mohamed Dewji hana pesa, yeye ni tajiri wa Instagram. Akaishia hapo na kusema hivi, akacheka tu. Lingine ni wafahamishe Mukulu hatumii Instagram, kwamba GSM hatumii Instagram. Ukiona akaunti yake jua ni fake. Ukiona akaunti yenye jina lake ujue ni fake. Matajiri huwa hawahusiki na mitandao mara kwa mara, wanatuachia sisi waomba Mungu. Na hili ni dongo lingine kwamba Mohamed Dewji kuendelea kutumia Simba, basi naye ni maskini kama wengine, yani naye ni muomba Mungu wala hana utajiri. Na mara baada ya posti yake hiyo, nadhani tunafahamu kilichoendelea siku ya jana. Mchezaji wa Simba Sports Club Bernard Morrison akaamua kumwandikia ujumbe mzito Haji Sunday Manara kwamba kama kuna sehemu umewahi kupita na uliwahi kufaidika kwa chochote, basi sio vyema ukaizungumzia sehemu hiyo iliyopita kwa ubaya, kama ambavyo Haji Sunday Manara anaendelea kuikashifu Simba, mashabiki wa Simba anawaita majina ya ajabu ajabu, lakini pia na kumtukana Mohamed Dewji. So Bernard Morrison akamshauri kwamba hiki anachokifanya Haji Sunday Manara sio kitu kizuri, ni kwa sababu ni sehemu aliyopita, kwa hiyo hastahili kufanya jambo kama hilo. Lakini Mohamed Dewji naye kupitia ukurasa wake wa Instagram hakudili na kile anachokifanya Haji Sunday Manara. Yeye kaposti picha akiwa na washikaji zake ambao ni wacheza basketball, na mara baada ya kuposti picha hiyo chini kaweka ujumbe au caption ambayo moja kwa moja anasema hivi: sasa nadhani mshajua kwa nini nikaamua kubaki kwenye soka tu, hii michezo mingine tuwaachie wenye miili yao. Kwamba kidogo wacheza basketball ni watu ambao ni matolo, wana miili aina fulani, lakini kwa sababu yeye mwili wake ni wa kawaida, so anasema ndo maana akabakia katika soka. Na ukiangalia katika soka ndiye ambaye amewekeza zaidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Kwamba ndo hivyo, kwamba sasa nadhani mshajua kwa nini nikaamua kubaki kwenye soka, hii michezo mingine tuwaachie wenye miili yao. Yani yeye hajishughulishi na anachokifanya Manara, yeye yuko busy na mambo mengine, na hapo alikuwa Nchini Marekani. Lakini pia anasema hivi, nikiwa na wachezaji wa mpira wa kikapu wa timu ya Wash Wizard, wanaita Wash Wizard ya, alafu kisha akatafsiri hicho Kiswahili chake kwa lugha ya Kiingereza. Mara baada ya posti yake Mohamed Dewji, chini nakutana na comment moja ya shabiki wa Yanga anaitwa Yanga Furdozi, anasema hivi, boss anayekesha Instagram kama J Maudaku, kwamba Mohamed Dewji ni boss ambaye anakesha Instagram kama J Maudaku. Zile ni dongo zote ambazo zinazidi kuachia kwenye mitandao zikimrenga boss wa Simba. Mashabiki wa Yanga Haji Sunday Manara wanaendelea kutupa vijembe ambavyo moja kwa moja vinamrenga ambaye ni bosi wa Simba Bwana Mohamed Dewji. Lakini pia Haji Sunday Manara kama kawaida yake huwa hakomi na aachi kutupa vijembe upande wa Simba. Kaposti picha nyingine akiwa na uzi wa njano na kijani, uzi mpya ambao umezinduliwa kwa ajili ya msimu wa 2021 2022. Akaandika caption anasema hivi, si wamegoma kuniunfollow, kwamba si wamegoma kumuunfollow. Sasa wananchi wenzangu, mtag kolo yoyote aje amuone semaji la ulimwengu R Bugatti the Triple King Magician Manara. Ukimtag muwekee na emoji ya nyau, anaweka emoji za kukera, kwamba mashabiki wa Simba wamegoma kumuunfollow, so wananchi wenzake ambao ni Yanga wawatag Makolo. Makolo nadhani inafahamika kwamba ni jina jipya ambalo Haji Sunday Manara amewabatiza upande wa Simba akiwaita ni Makolo FC. Lakini pia mara baada ya posti hiyo ya Haji Sunday Manara, comment ni nyingi sana, nitaomba nipitie baadhi ya comment ili tujue kinachoendelea. Kama kawaida yetu tunajua kwamba reaction za mashabiki ni lazima tupite nazo ili ujue ni kipi ambacho wanazungumzia mara baada ya Haji Sunday Manara kurusha jiwe lingine gizani akiwatania upande wa Simba. Comment ya kwanza ni huyu wanamuita Cox dawa yao. Yaani sasa hivi una force beef na tajiri, wale kazi yao ilikuwa ni kukuondoa tu Simba, sio kuchambana na wewe. Matajiri wanachambana na bank, sio Instagram. Huku kuchambana kachambane na Mange, kwamba huku Instagram kachambane na Mange. Ya ndio hicho alichokiandika kwamba una force beef tu tajiri, wale kazi yao ilikuwa ni kukuondoa Simba na sio kuchambana na wewe. Matajiri wanachambana bank, sio Instagram, huku chambana na Mange. Kwa hiyo huyu Cox dawa yao anamwambia Haji Sunday Manara, wewe nenda ukachambane na Mange, lakini hakuna tajiri ambaye atakuja kuchambana na wewe. Huku pia huyu anaitwa Official Mtani ameweka comment kidogo inachekesha, anasema hivi, atakaye ni tag na mchoma na pasi ya matako. Ya, hiyo ndo comment ya Official Mtani. Lakini pia Bill Sepenga anasema hivi, Bugatti ni mmoja tu, wengine wanajitekenya wenyewe, semaji la mabingwa wa kihistoria. Ya comment ni nyingi sana na emoji ni nyingi sana na comment nyingine ni za matusi sana. Ni yale yote ambayo anazidi kuyafanya Haji Sunday Manara akiwatania upande wa Simba akiwaita makolo, lakini Mohamed Dewji ameshindwa kabisa kumjibu, ila yeye anaendelea kuposti mambo yake ya kawaida na akizungumzia mambo yake mengine kabisa, ameacha kumpa kiki Haji Sunday Manara. Je, ikiwa anachokifanya Manara, wewe kama wewe ungeweza kufanya kama ungetoka sehemu moja na ukaenda sehemu nyingine? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.